DC, mkuu wa wilaya, ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ende akamwakilishe katika wilaya fulani. Mkurugenzi wa halmashauri ameteuliwa na waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hao ni watu wawili tofauti. DC ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kumwakilisha katika wilaya fulani. Amemteua mkuu wa mkoa kumwakilisha katika mkoa, na ameshuka chini amemteua mkuu wa wilaya kwenda kumwakilisha katika wilaya hiyo. Lakini mkurugenzi wa halmashauri ameteuliwa na waziri mwenye dhamana wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hao ni watu wawili tofauti. Lakini waziri mwenye dhamana wa tawala za mikoa na serikali za mitaa ni Dr. John Pombe Magufuli. Si mmenielewa ndugu zangu? Maanake lazima mnielewe hapa. Japo ni mtu mmoja lakini ni watu wawili tofauti. Mkuu wa wilaya ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kumwakilisha katika wilaya husika. Mkurugenzi wa halmashauri ameteuliwa na waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hawa watu wawili tofauti, lakini ni mtu mmoja. Sasa huko chini kila mtu anasema mimi nimeteuliwa na nani? Wewe ni mteule wa rais na mimi ni mteule wa rais. Nilitaka kwanza jambo kwanza likae vizuri. Maanake huko kila mtu, kila mkurugenzi anasema mimi nimeteuliwa. Sawa? Wewe ni mteule wa rais na mimi ni mteule wa nini? Wa rais. Anaweza akawa ni mtu huyo mmoja lakini anafanya kazi viwili tofauti. Katibu wa chama wa wilaya ina maana na yeye kama ameteuliwa na rais atasema ameteuliwa na nani? Nataka niwape mfano tu. Sawa? Yaani just mfano tu. Sasa hii utaondoka mahali mingine ndio inaanza kuleta misuguano. Kila mtu anasema wewe kwanza tumeteuliwa siku moja tarehe 27 mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Tena wote tumeenda Ikulu pale. Wewe si unaona nakumbuka tulikuwa Ikulu pale? Sawa. Wewe si unakumbuka ulishika kiapo? Kiapo cha maadili. Tena tumesema pamoja na tumemaliza pamoja. Maana kiapo cha maadili watu wengine hawakuona pale, ma DC na wakurugenzi walikula kiapo cha maadili mapema zaidi. Sawa, ndio maana pale maana wengine wanaona mbona kiapo cha maadili, mbona inaonekana majaji ndio wameshika kiapo ma DC, kama wao walikuwa wameshakula kiapo tokea saa 2:05, isipokuwa kwa sababu wao pale na wao walikuwa wana witness ile jambo, na kwa sababu siku hiyo na wao nini walikula kiapo cha maadili. Sasa mtu anaweza akachukua hiyo scenario hiyo kwamba tulitangazwa siku moja na aliyokuwa anatangaza ni nani? Injinia Kijazi. Na wote tukaitwa Ikulu pamoja, na wote tulikula kiapo pamoja, na wote tukapiga picha pamoja. Nani? Wewe mteule wa rais na mimi mteule nini? Wa rais. Hakuna kubabaishana. Wahamasisheni watu wafanye kazi kwa morali. Unaweza ukawa kiongozi ukawafanya watu wakafanya extra hours tena wakiwa happy. Mtu mwingine anafanya kazi hatamani hata, yani anatamani lengo kazi iweze kukamilika, amekuwa full motivated. Na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, mimi katika ofisi yangu napenda watu sio wanaofanya kazi kwa kulazimishwa, isipokuwa wanaofanya kazi kwa vile wana morali, kwa sababu wanataka nini? Matokeo. Hii ndio principle yangu mimi. Hawa naona huyu hapa, huyu Dr. Muhina Kihaga, hawa wote hakuna mtu anafanya kazi kwa stress hapa. Yaani kila mtu yuko happy, anafanya kazi na confidence ya kutosha. Gombati yuko pale. Wanafanya kazi, yani wakati mwingine mpaka wanaonea huruma, lakini sio kama wanaona kama wanateswa, hapana. Wanachotaka nini?
Matokeo. Yaani mtu anafanya kazi ana hamu kuona jambo lifanyaje, lionekane, jambo liheshimike. Nendeni mkatengeneza utamaduni huo. Mimi sipendi utamaduni ambao wa kudrag watu na wafanyisha kazi. Yaani mtu mpaka anafanya kazi, sio kwamba yuko willing, anafanya kazi anateseka. Wafanyeni kwa watu wapate hamu ya kufanya kazi. Mtu anapata hamu ya kufanya kazi, anafanya kazi hadi wewe kiongozi unaona kama huyo, yaani natamani yeye mwenyewe kwamba nenda akapumzike, asema bado kidogo. Yaani mtu yuko full motivated, anafanya kazi kwa amani. Tengenezeni utamaduni ya watu kufanya kazi, wapende kazi, wasichukie kazi. Kumbukeni maisha yetu ya wanadamu sisi, muda mwingi sana watu wapo kazini. Ni muda mchache sana watu wanakaa katika familia zao kuliko muda mwingi. Muda mwingi unatumika katika maisha ya nini? Ya kazi. Mtu huyu anapofanya kazi akiwa hana amani katika mazingira ya kazi, utendaji wa kazi. Na naomba niwaambie, huku hatuigizi, tunafanya kazi. Maanake kuna maigizo na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaamua mtu uwe comedian tu, wewe unaigiza tu, unaenda sehemu picha kidogo chap chap, basi mambo hatufanyi hivyo. Huku tunafanya kazi. Mimi naomba niwaambie, nendeni mkafanye kazi kweli. Na mimi naomba niwaambie, kiongozi wenu mimi ninafanya kazi na ninatembea sana. Kama kuna madhaifu nitakuja kuyaona huko huko site. Kama mkuu wa wilaya, mkurugenzi, utaona aibu siku waziri amekuja, jambo ambalo ulipaswa wewe kulisimamia, anakuja kuliaddress waziri mwenyewe.